Sema hii tai mpaka ionekane. Yaani unaniguza guza tai leo wajua nimeng'ara.
Uko sawa? Uko sawa?
Sasa mheshimiwa, dakika 2.
Ito wakati mwingine mnakuja na kimeza huwa tunachoka. Haya. Asante sana waheshimiwa wote.
Joni.
Haya, sawa. Asante sana waheshimiwa wote na wanahabari wetu hapa. Mmefanya kazi nzuri ili haya maneno tunayozungumza at least yawe exposed, watu wayapate. Mimi mwanzo niko na hoja. Mimi naenda na truth and fact. Mwanzo nawapongeza vijana wa Gen Z na Wakenya wote kwa jumla, kwa sababu kote kote ilionyesha kuwa kumenuka. Kusema kweli kumenuka. Hata tusianzie na hiyo finance bill. Hapa nyuma nyuma kuna vitu huwa zinakanyagiwa ambazo kusema kweli ukiangalia zimemkandamisha mwananchi wa kawaida. Lakini sasa hebu tuanze na economy. Ukiangalia economy, watu wamesoma lakini hakuna makazi. Vijana hawana makazi. Tukiangalia hizi generation zote ambazo zimetoka kutoka nyuma kutoka nyuma kutoka nyuma, mababa zetu nini? Sasa mtu kama baba yangu sasa hakuna chenye ameniachia. Na nikimuuliza mzee, wakati wako sasa wewe, wengine wakishika mashamba, sasa wewe ulikuwa unakula nyama, ulikuwa unafanya nini? Sasa na mimi mtoto wangu ataenda kuniuliza sasa, baba haujaniachia lolote. Ni kwa sababu ya huku kandamizwa huku huku. Lakini na hii generation yetu hii sasa sisi hatutaki. Na popote walipo hao viongozi wajue sisi hatuogopi risasi, hatuogopi kupa, kama ni haki yetu kutetea. Hii Kenya tunaisafisha, raundi hii tunaisafisha kwa sababu hatutaki unazaa mtoto alafu mtoto anadaiwa. Anadaiwa na nini? Na hiyo kitu ambayo haijatufaidi. Watu tumesoma, tuko na certificate zetu kwa nyumba. Lakini sasa ukiangalia kazi, mwenzako anapewa kazi, mwenzako mwenye umemzidi. Yaani yule mtu ambaye unamwonyesha darasani, yeye ndiye anaenda anapata kazi alafu wewe unaachwa. Why? Because wewe hauna godfather. Alafu nikija mambo ya mapasta, mapastors and religious leaders, tumewatambua hao watu ni wanafiki. Ni wanafiki. They are hypocrites. Because hao ndio wanatumika kutuyeyusha roho sasa, eti yo tulia tulia nini nini nini, lakini wao ndio they are the most corrupt. Ndio wanaweka hao viongozi. Kanisa ilikuwa mstari wa mbele ikipigia debe wanasiasa, na wanasiasa hao wenyewe hao ndio wanatupora. Alafu tena kanisa imeanza oh tena rudi rudi chini. Kwa hivyo kanisa mimi sikatai, hata mimi ni Mkristo na ninamwogopa Mungu, lakini kuna wanafiki huko kanisani ambao they are misleading us. Nao tunawamulika. Naongea kama Gen Z. Naomba uniongeze dakika kidogo kwa sababu ama vipi?
Dakika moja.
Darusu umenikoroga.
Sisi kama Gen Z unasema hivi.
Demos, sisi tunafanya demos za peace, peaceful. Lakini hii serikali ya Kenya nao ni katili. Ukifanya peaceful demonstration yetu ifanye nini? They are not taking, they are not responsible. Eti sasa umefanya peaceful demos. Hii impact haiwezi. Alafu kitu kingine, unajua mimi nikiongea point zingine ujizazie, mimi sina nini nafasi hapa. Huu mwamko wa Gen Z umeamsha vijana wengi Afrika na ulimwengu at large. Kuna tetezi kuwa hata Uganda vijana wamezama mwezi wa 8 wanamwamkia mzee. Kwa hivyo tukiendelea kunyoa hii hapa, Museveni haya yake alitie maji pale yanyolewa. Kwa hivyo sasa mimi nikimalizia, alafu wengine wachangie. Chenye mimi nawahimiza, acheni uoga. Uoga wa nini?
Unajua ni lazima hawa watu vijana ni lazima niwaangalie.
Kuna wengine huko.
Ukiwa muoga hata bibi unanyang'anywa. Ukiwa muoga hata ufanye kazi nzito aje, alafu mtu akwambia, leta hizo pesa zote. Utapeana tu hivyo. Kwa hivyo even if you toil the whole day, umefanya kazi, ukiwa muoga utanyang'anywa. Kwa hivyo hizi ni haki zetu. Nikimalizia, Wakenya jua nguvu ziko mikononi mwetu, lakini tukianza the more we are divided, the more we fail. Njoo uongee. Haya, asante.
Haya.